So you are so unbothered, KingMaster.
Wewe hata una shughuli.
Are you that unbothered?
Cindy, huyu bwana yako anakupenda kweli?
Kama hata yeye ndiye ameungana na hizo polisi nishikwe.
Are you that unbothered?
Ichamo rabolo do.
Shame on you.
Ichamo rabolo gi nyuka.
Kwaherini.
Shame on you.
Kwani na Cindy wewe mwenyewe hata mdomo yako imekauka, haikai kama hata umekunywa maji. KingMaster.
Hebu angalia WhatsApp.
Cindy.
Yeah.
Cindy, usikubali kutoka nje ushikwe.
Wanitafute mpaka kwa mlango, hiyo nitaenda.
Ya, ukae hapo hapo usikubali. Usikubali, hatutakubali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Have been retained by Mary Musyoka, our client, to write you as follows, that all materials out, oh, sorry, kizungu ni ngumu. At all material times, our client as prominent and influential figure.
Ng'ang'ana Mchina wewe. Eh?
Which influential figure?
Which one?
Sasa Mary Musyoka ni influential wapi?
From where?
Mary Musyoka ni influential wapi?
Since when? Since when?
Influential on TikTok. She has amassed a following of 805,000 individuals and her content reaches an audience of 24.5 million.
Eh, hiyo ni ile siku alichipoa Mwiti. Hiyo namba alipata ile siku alichipoa Mwiti.
So what?
You think we don't remember?
Nakuuliza ati 24 million.
Kama polisi wamekuambia nini mama?
Ah, anajua Cindy anawatchiwa na how many daily? Huyo anajua Cindy anawatchiwa na how many?
This is so crazy.
Hebu ngoja. That our client is responsible for creating engaging content that upholds high standards.
Which one?
Zile maviazi anatupikianga ndo high standards. Unaona ile chakula alipika kwanza. Unaona ile chakula alipika na ile masini yake yenye ilitoa.
Hiyo barua is funny.
Mwiti wewe.
WT, you know what it says? It says that it's a deceit. It's not a defamation. They say we gonna go forward after you don't do this.
Yeah. Inasema ati that the defamatory statement made through TikTok account.
Wametuma polisi kwa Cindy. Wewe lawyer Mwiti. Mbona wametuma polisi kwa Cindy basi kama hiyo ilikuwa tu ya warning?
Yes, kwa nini walituma lawyer nani police kwa Cindy if they had sent?
Ati kwani mnasema nishikwe mimi nishikwe?
Wewe kama lawyer utafanya nini Mwiti? Hebu advise Cindy haraka haraka tumsaidie. Tuache story mingi.
Excuse me, Cindy. Cindy, hebu ngoja ngoja I'm trying to hebu acha naangalia miwani sioni vizuri. Ati that one all material times you are both TikTok influencers and significant followers following and holders of account KingMaster and Cindy respectfully that in one of our recent live sessions through TikTok account Cindy Reborn, both you maliciously defamed our client by referring to her with derogatory terms. Sorry, kizungu ni ngumu, derogatory whatever terms. By lawyer wako amesoma. Acha nikwambie nakutetea kotini hapa hakuna kesi. Dakika moja
Hebu anza kazi.
evidence that they walikuwanga pamoja na KingMaster.
Onyesha nani? Mpaka alituonyesha mpaka picha mpaka message alituonyesha.
Alituonyesha
Excuse me. Okay, The defamatory remarks. Depriving her of her right to human dignity as guaranteed under 90 article.
Ton K, mtu anasema ati lawyer ni pesa ngapi?
Mimi lawyer na 20,000 per session.
Mwiti, let me tell you, lawyer ni $5,000.
I am your lawyer, 20,000 per session.
Oh, okay. Huku America ni $5,000. Ah, okay.
Ati 5000 per session.
So huyo ni bonus.
So
20,000 per session kwangu.
Chris
Ai, kwani
Mimi lawyer tuna
Mwiti,
umebadilisha? Si umesema 5000 per session, Mwiti.
represent. Which 5000?
Chris Mwiti, can we counter sue that letter?
Which 5000?
Cindy an gi lawyer momako na kes na cha nyalo konyi.
Unajua kwenda kotini kutetea criminal kama huyu ni 20 5000 gali?
Mwiti, is it possible for us to counter sue?
Wewe ati unasema 5000 kutetea criminal kama huyu mwenye atakuja tena nirudi kotini kwa sababu yake.
Cindy, an gi lawyer
Mimi wewe
Mwiti, wait.
weri gi
huyu labda ni 20,000.
Wewe Cindy sio
Mwiti, can we
Sioni
criminal, wewe
counter sue the
nini?
Mwiti hata wewe.
letter? Mwiti, are you helping?
Yeah.
Can we count?
5,000.
On libel and slander paragraphs defines. Excuse. So, okay, what is okay, I think huyu lawyer ajaandika what were the defamatory remarks?
No, hakuna defamation.
What was defamatory? Huyu lawyer wa Mary Musyoka ajaandika what was defamatory. Kama ile kesi in the case of Azziad and Brian Chira, you remember kulikuwa na defamatory remarks.
Because amesema hatuendi kotini. Yeah,
So what was defamatory about whatever Cindy was saying?
defamatory because hakuna amesema hatuendi kotini, we can settle it down.
Ah, acha nikwambie si nini ya kukutisha. Hii ni ya kukutisha hii.
Yeah, hiyo ni ya kukutisha.
Hii ni leta imetumwa kukutisha hii. This is a crook lawyer.
Oh, thank you, Lawyer Mwiti.
Nisishikwe bocha ni acha nivange nguo niende Uganda Cindy.
It is just an intimidation.
Bocha nikaongelele Uganda. Bocha kwanza ninyamaze. Nisitumiwe, nisishikiwe huku pia bibi. Dakika moja.
Ya kukutisha, but umewoniwa, umeambiwa.
Acha nivange viatu nikuange ready kutoroka.
There is a warning.
My question is kama amepatiwa
Unajua mimi uzuri yangu nakimbia.
There is a warning.
warning, mbona mapolisi wamekuja?
Mimi sijifungi kwa nyumba. Nakimbia.
It's still around the intimidation.
Kwani walikuwa wanakuja ndio wamfanyie nini?
Wamintimidate too. So Cindy, going forward, how close are you with Mary Musyoka? Can you stop talking about her?
Hakuna simu unapiga.
Can you stop?
Acha mambo, hakuna simu unapiga hapo kwa TikTok Cindy, tunaona simu. Hakuna simu unapiga ati nimeulizwa lawyer ni pesa ngapi? Hakuna simu inapigwa, acha mambo.
Usilie. Cindy, don't cry.
Tumeona hakuna simu inapigwa.
Ah, guys, aki Cindy usilie.
Cindy,
Hakuna. Kwambia hawa
But hii kitu sio joke,
nobody's taking you to jail. This
wanatuchezeaga hawa.
Mwiti.
is just an intimidation
It's not a joke.
Si simu iko TikTok.
and a warning.
Nimeona simu iko TikTok. Anaongea na TikTok.
It is called a deceit letter.
Wamenipigia polisi wanne
Ama anaongea na CEO wa
That is a
mpaka leo.
TikTok.
deceit letter. That is not a defamation letter.
Wewe ukae kwa bedroom, sitaki kukuona. Sitaki kukuona ke.
No, listen, listen, listen. But Cindy, acha nikuulize. You una blame
Kuwe mbele yako.
ati mimi nikasema unaniteka nyara, uliniteka nyara. Cindy, mimi nilisema ati Musyoka ameniteka nyara.
You alikuchipo
Yake wewe
Mimi nikasema ati
ile siku
Mwiti
Musyoka
ukatoka kwa gari Mwiti.
tuambia.
ananiteka nyara.
Ulisema alikupeleka kwa gari yake ukapiga nduru.
What is this? This is crazy.
Alikupeleka kwa gari yake and then ukatoroka, ukapiga
Eh, ulisema ulipiga nduru, you
Wewe
nduru.
said.
Mary, acha ngoja Mary.
Tulisikia.
Mary, mimi sikusema, sikiza. Mimi ni Cindy, mimi hata si ni TikTok, mimi nilikuwa nacheza game. Si ni TikTok akaniambia ni up Cindy.
Yeah, Mwiti. Mwiti, hii kesi
Cindy ndo alikuja akasema hiyo nini yote. Anyway, tuma leta, kwani iko nini?
Mwiti, you are making this case so
Ah, pia wewe usinikule akili, tuma leta. Ah, kwani ni wangapi wako?
yeah. So we have Mwiti as a lawyer, but kuna na
Sasa Mwiti ameloa na yeye pia kesi yake iko nini?
Musyoka pia, no, Musyoka na mthreaten tu ndiye asikuwe lawyer wako. So what can we do?
Lakini sasa kwani
You know, what can we do?
Cindy, Cindy,
But right now you don't need a lawyer. Number one, Cindy, I need you to wake up.
Cindy na nakupea kuna lawyer ndakupea atakusaidia.
Real, real, real. We don't need a lawyer right now. Right now umepewa warning. Okay? Tumepewa warning. So let's walk slowly. We are walking on eggshells, okay?
King Master ako wapi Cindy?
But we need a lawyer.
Amenyamaza.
We need a lawyer to protect you. Ona waka kajamaa. We need a lawyer to protect you.
King Master, ni chai unakunywa wewe na bibi yako anatafutwa na polisi.
Eti. Ona huyu.
Ni chai unakunywa
No.
King Master ama ni uji moto?
Kwa nakunywa maji.
Wewe unaona bibi yako amekujwa na mapolisi huko hapo unakunywa chai? King Master,
So you are so unbothered, King Master.
wewe hata una shughuli.
Are you that unbothered?
Kama hata yeye ndiye ameungana na hizo polisi nishikwe.
Cindy, huyu bwana yako anakupenda kweli?
Are you that unbothered?
Ichamo rabolo do.
Shame on you.
Ichamo rabolo gi nyuka.
Kwaherini.
Shame on you.
Kwani na Cindy wewe mwenyewe hata mdomo yako imekauka, ikai kama hata umekunywa maji. King Master.
Hebu angalia WhatsApp.
Cindy.
Yeah.
Cindy, usikubali kutoka nje ushikwe.
Wanitafute mpaka kwa mlango, hiyo nitaenda.
Ya, ukae hapo hapo usikubali. Usikubali, hatutakubali.
Bigi umepona.
Bado nameza dawa. Nini imehappen? Bado nameza dawa. Nini imehappen?
Maex wa bwanangu wamenitumia polisi nisikwe.
Jua nini?
Juu niliwatukana wakiinbox bwanangu.
Nasi mwanako ongea nao. Kwani mbona wacha ushikwe?
So nitaongea nao aje, nataki niongee nao. Si aliwa block.
Hutaki niongee na nani? Ati uongee na wamama.
Hebu sikiza kenye nani amekuuliza.
Bado uko na nini? Bado uko na audacity.
Ngoja, Big Daddy amekuuliza swali.
Uongee na ex wako.
Big Daddy amekuuliza swali hujaelewa.
Unacheka na makende yako ama?
Big Daddy, hao watu waliblokiwa kwa simu yangu, yeye ndiye ako na simu yangu. So mimi nitaongea nao wapi?
Unataka kuongea na hao wamama unatomba.
Si amekuuliza hapo swali.
Unataka kuongea na wenye ulitomba.
Ngoja tu ninyamaze because you don't understand.
Wao unikome wewe.
Big Daddy, I understand. Tutaanza violence hapa bure.
Cindy, mtu anaweza kuongea nao ni yeye ama ongea na polisi akifika.
Yaongee na polisi but sio wenye walitomba.
Sasa unajua polisi anaweza tu withdraw charges kama mtu alimtuma ame nini?
Huyu ni binadamu.
Ameacha hiyo story.
Oh, baba sikilio.
Sio wenye walitomba. Ongea na polisi.
Mambo.
Yeah, najua Big Daddy anaongea out of experience. Najua Big Daddy ako na six concubines, three side chicks na two wives. So anaongea out of experience. Akikwambia uache Kingmaster ajibu aongee nao wakuache. So Cindy, wewe ni main chick, acha bwana aongee na side chick, waelewane, alafu ujue kama unashikwa ama ushikwi. Unaelewa?
Unacheka.
Babe,
Unaelewa Cindy? Big Daddy anakupea nini?
Mhurumie, usimgonge.
Rudisha simu au unblokiwe muongee.
Working Master na wewe pia usicheke, unachokoza Cindy hata wewe.
Upo?
Cindy
Nitachukua hii nitapiga nayo yuma.
mhurumie jamani.
Shika.
Cindy usirudi kucheka.
Eh,
I mean, nani King Master sio Cindy. We King Master wewe.
sasa sicheki. Ni yeye ndiye analeta violence.
Nitolee hii patani.
Sasa kukutetea ni ngumu.
Toa hivyo hapo, toa hapo.
Siuoni juu yako sijui. Ndio hiyo.
Ndio uangalie kile unataka kuangalia. Pate hapo.
Mungu Baba. Kumbe nyinyi waoga hivi.
Yaani akirekodi mwanamume, hebu sikia Mwiti venye anasema.
Mmejifungia ndani ya nyumba.
Akirekodi mwanamke anasema I like it. Akiona tu kuma I like it.
Ah, no, no, no.
Kila video nimeona amerekodi wa mama anasema hivyo.
Mimi sina hizo video. Ni wewe uko nazo. Mimi sina.
Nitakupiga.
I don't have because wewe ndo una air yao.
Unaniongelesha ujinga wewe.
Sina.
Unaniongelesha ujinga.
Yes, I don't have.
Unaniongelesha ujinga. Nilizitoa kwa matako yako.
Mimi sijui ulitoa wapi.
Nilizitoa kwa matako yako.
I don't know.
He.
Hakuna kenye tunaweza solve tukae vizuri. Kila kitu unataka kusolve social media.
Mary Musyoka, sioni makosa ya Kingmaster. Kingmaster, Mary Musyoka, Cindy. Cindy ndo aliuliza Kingmaster swali. Kingmaster akajibu. Cindy akakimbia wapi?
Wacha ni
Akakimbia TikTok.
ona sikumuuliza.
Mimi ndo naona anafaa kushikwa peke yake ni Cindy.
Mwiti, wacha nikuambie. Nilikuwa na scroll TikTok. Yeye ndiye akaanza ati mi sipendi wasichana wafupi na wako na mwili ndogo. Huyu alikuwa ana. Yeye ndiye alianza, sio mimi. Nikamuuliza na Sabrina, bebu pendi hizi matako? Ati sijai tamani. Kuscroll nikamuuliza na Trisha Kali, nikapatana na Trisha. Ati sijai tamani Trisha. Akaanza peke yake ati nimedinya ma celebrity kwa hii TikTok.
Intention yako ilikuwa nini ukiniambia hizo vitu?
Si uliniambia umedinya watu hapa TikTok, una bado unaniongelea.
Intention yako ilikuwa nini? Intention yako ilikuwa nini? Babe.
Okay, na honestly alimwambia privately. Cindy naye ni nani? Akafungua live, akatuonyesha messages.
Onyesha, sio?
Ama unaonaje lawyer Baghdadi?
Onyesha Kingmaster, sio?
Kwa live.
Baghdadi, unaona nani ako na makosa, nani anafaa kushikwa?
Hawa wawili mapenzi yao ni kama hot sauce. It's hot and sweet.
Kwani kila siku utakuwa unanipiga?
Toka nje, toka. Lazima uongee nikiongea.
Unaongea nini?
Lazima ni uongee.
Ah, kila siku utakuwa unanipiga.
Lazima uongee nikiongea. Na wewe ndio umeleta hizi vitu.
Unaniumiza. Ah.
Ha? Si wewe ndio umeleta hizi vitu.
Hebu nipe simu yangu basi. Nitoke nje penye unatoka.
Toka.
Acha ile siku Kingmaster atadona ashibe. Ata guys, it is all fun and games until ile siku Kingmaster ataekelea Cindy hedi. Mutasikia kutu kwa live. Acha ile siku Kingmaster atashiba.
Unanifall kwa hii trap. Hii kitu
Na kuku.
Guys, it is all fun and games mpaka ile siku Kingmaster atakula ashibe. Unaweza kukwa anapikiwa na samaki, wacha adone ashibe, aseme amechoka na hiyo maisha, ndio mtajua hujui.
You tell me you love me.
kila siku unataka maneno mingi, kila siku unataka, you don't want to understand.
Unaniambia oh Jesus.
That's your problem.
Enda tu nje, enda tu kwa balcony. Sitaki maneno. Usijibishane na mimi.
Na usizoee kunipiga, utaniua kwa hii nyumba siku moja.
Go to balcony. Go to balcony before I lose it.
Guys, when I die now, mjue yeye ndiye ameniua.
Go to balcony before I lose it.
Juu ananipiga sana.
Na usiende kwa bedroom yangu.
Big Daddy na Dama walikuwa. Big Daddy alikuwa anachapwa na Dama hivi kimchezo, na kumbe ni stories ilikuwa real. Haya, si Dama alikuwa anachapa Big Daddy kimchezo hivi.
Big Daddy ulikuwa unatandikwa kichwa.
Imagine mtu ameshakuwa staying badala kuwa humble, badala kuwa humble,
Si kuna record ilikuwa inafanyika kwa live. Mimi nadhani ni jokes.
Kama unataka kuongea hiyo kitu one
badala ji humble. Si nimetumiwa polisi. You expect me not to talk?
Na still ndio amekwambia usiongee story hiyo, hiyo story wachane nayo. Ni nini tena?
Nisiongelelea nishikwe. Nishikwe. Enda ukae balcony wacha kuniongelesha.
Sikia, wacha nikusaidie. Unaona mtu anaweza kusaidia saizi ni Kingmaster. Either aongee nao madem wa call off polisi ama ungoje polisi akuje usiku uende ukaongee nao ndani. Ni rahisi, wacha ongee na yeye, anaweza ongea nao hiyo story iishe.
Hawezi ongea na hao wamama.
Polisi wa Kenya ni watu kupatia tu pesa na hiyo story itazimia hapo. Unless uko na 10,000 ya kuenda ndani alafu utoe cash bill. Si ndio?
Pelekwa direct. Cash bill gani? So ngoja uone. Atashikwa akiinuliwa akipelekwa Lang'ata. Huyu Lang'ata maximum.
Iwe ni beste ya Mary, si umuongeleshe please.
Si ni Lang'ata na
Oh, ni Mary Musyoka ameita polisi?
Mm. Nani Mwiti si Big Daddy unaweza ongea
Najua.
Unajua Big Daddy si
na yeye?
Hebu ngoja kwanza. Mwiti, kwani Mary Musyoka ni Kingmaster alidinya Mary pia?
Cindy si amekwani kujui mpaka kuna recordings za ukweli. Hebu Cindy play the recordings again.
Seriously?
Hebu play the recordings for Big Daddy.
Lakini guys.
Yeah, unajua jana nilikuwa na vita, nililala late.
Hebu nitolee hii password na usikuwa umevuta hizo vitu za Mary.
What the
Vitu gani?
Juu hizo recordings mlikuwa mnafanya na yeye.
fuck?
No, mimi sijavuta anything. Leta.
Nakwambia ukae kwa balcony bado unarudi hapa.
Hadi ni ukweli, lakini wacha akuplayie.
Walikulana nani? Walikulana baby girl.
Alionyesha guys, si ile siku ya birthday ya Peter Kioi ndio hizi stories zilianza. Alionyesha kila kitu.
Sina nguvu wadau. Acha nitulie.
Na nani eka ice
Big Daddy, tuliza ubongo. Unajua umefanya surgery ya nini? Aki TikTok Kenya itakupea stress. Umechambwa usiku asubuhi mzima. Si nilisikia ati wakisema wewe ni lazy. Hebu pumzika aki. Si hata utulize ubongo aki nini. Itulie. Umefanyiwa surgery, chai umefunguliwa. Aki nakwambia TikTok Kenya ina huruma. TikTok Kenya ni magaidi. Mpaka mnachamba mgonjwa surely. Ai.
Haki usilie.
Mboro yako King Master, mboro yako inanipeleka kwa jela. Mboro yako inanipeleka kwa jela. Mboro yako. Mboro yako inanipeleka kwa jela. Hawa watu unanigonganisha now they were my friend before I met you.
Ndi si ulisema Mary alikuwa best friend yako hiyo siku?
He was my best friend.
Alikuwa best. Ai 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 ai.
Hata huyo Jennifer was my friend.
Cindy pia unajua, Cindy sio time wewe na Kingmaster kuwa mmeanza kunini kudate.
Na sasa guys, hiyo bado alirekod ma celebrity karibu wanne, kuma yao iko kwa simu yangu. Na hiyo hata hiyo ni
Wakina nani hao? Hebu tupatie majina.
siwezi, sitaki tena niripotiwe tena. Usiniangalie. Ona venye unaangalia.
Usiangalie Cindy wewe Kingmaster.
Unaangalia nani? Unaangalia nani? Na ulikuwa unawarekod. Na mmoja pia amesema atakushika.
Cindy aliwarekodi wakinyonga ama?
Mpaka yeye ananyonga na yeye atoi sura.
Nani mjanja, hiyo ndio style.
Atoi sura, ameweka mpaka ndoo hivi.
Kweli King ni oji wa.
Mimi sikujua King Master mpaka nikaona simu jana. Wasichana wa Gulf wenye wamefunga.
No, mimi sina hizo vitu. Wewe sema tu.
Hebu nipee hiyo.
Akizidi. Ah ah. No.
Hizo vitu unasema utabaki hapo peke yako. Mimi sina hizo vitu.
Unaniambia hivyo nilizipata wapi?
I told you I don't have.
Nilizipata wapi?
Mimi sina hata kama uninyonge mimi sina.
Nilizipata wapi? Nilizipata wapi? Ha? Nilizipata wapi King?
Unaniumiza. Hata kama uninyonge.
Nilizipata wapi?
Hata kama uninyonge mimi sina.
King Master.
Nitakuumiza. Nitakuumiza, sitaki kukuumiza. Enda ukae kwa balcony.
I don't have those things unaambia watu. Mimi sina.
Utakaa kwa balcony.
Hizo story unaambia watu ukikuja kuuliza wewe ndio utawajibu, juu wewe ndio ulitoa hizo vitu. Mimi simu yangu haina hizo vitu.
Na mbona ulizikeep kama unanipenda?
Hakuna.
King, wacha kuniongelesha. Nitakuumiza. Nitakuumiza mimi. Nitakuumiza. Damu itatoka kwa hii nyumba kama unataka. Kama unataka damu imwagike, keep talking. Sasa inaenda station juu yako. Kama uliniroga enda uambie huyo mchawi niachane na mimi juu mimi bado ni mdogo tu. Enda uambie huyo mchawi aachane na mimi. Niko tu na mtoto mmoja. Unacheka nini?
Baby,
Unacheka nini? Unacheka nini? Mwambie huyo mchawi anifungue.
unaniumiza.
Mwambie anifungue. Hata labda uliroga mpaka hiyo mboro yako hata si tamu siku hizi venye ilikuwa ya kwanza.
Alianguka.
Zingine mapenzi inakuanga hivyo. Saa zingine inakuwa so sad, lakini bado mnapendana. Usilie Cindy. I think King Master anakupenda. Cindy, kama King Master angekuwa anakupenda angekuwa hapo. Lakini Cindy, usirudi kuangalia simu yake. Sio poa.
Anita, Anita tuma cash bail. Anita.
Kama we ni lawyer, sasa umetusaidiaje?
Mambo.
Miti ametoroka.
Kama hii ndio ndoa, wacha ikae. Sitaki ndoa tena. Yeah. If this is the marriage, I give up. I give up.
Baby, relax, relax. I told you breathe in, breathe out. If you want us to walk on eggshells, you need to relax.
Ni Cindy,
Yeah.
mi naweza sema hivi Cindy, usimgonge tena. I think hiyo imetosha. Usimnini. Unajua Cindy, King Master anakupenda imagine. Lakini usimchape tena. That's enough for now.
Hello.
Muone tu huruma.
Cindy.
Ni nani?
Shosho, awena wuoyo kodi.
Ni soso.
Shosho mambo.
Poa.
Sema, shosho jogi dwa maka tera e jela, shosho lemna osiepa.
Pole, pole.
Pole. Pole. Pole, pole, pole.
Ne gioro na polise to ne giyudo ka nindo.
Pole. Ne ni polise. Nikech ang'o yawa? Ang'o motimore yawa?
Nitie nyako moro mane wakadhorego kanyo. Ema koro nodhi oripota. Gin nyiri ariyo.
Gin nyiri ariyo ne giriwoni.
Pole, idhi maber nyathiwa.
Pole, pole, pole. Pole, pole, walamo.
Sawa, sama ilemo to iketa e lamo osiepa. Ing'eni wan osiepe.
Wan osiepe. Pole, pole kabisa. Pole sana. Pole, pole yangu.
Sawa.
Sawa.
Aya.
Wacha nishukie Kioi Cindy, up Kioi.
Cindy, let me tell you, 2 years from now is gonna determine if you want this relationship to work.
Kioi yuko guys.
Alikuwa hapa, aliuliza apiwe. So you
Alikuwa hapa si
Oh my God.
Majirani, I think nimemwona kwa comment section.
Oh.
Lakini, nani, Cindy nikuulize. Huyu King Master akitaka kukudivorce unaweza kubali akuache?
No, hawajaoana, ilikuwa tu nini engagement.
Yeah, naweza kubali.
Wameoana, si wameenda mpaka nyumbani?
That was just engagement.
Aki Cindy, aki mnapendana sana mpaka mnaumizana. Acheni kidogo.
Tuachane tu kidogo.
It's too much. You know, initially watu walikuwa naona sijui unapiga.
Tunaweza enda nyumbani juu. Wewe, you can go home. You have nothing.
But right now anataka kukupeleka jela.
Yeah. Okay. Enda kwa hao mama basi.
Na I think you've been fair enough. You guys, everybody watching here, Cindy amekuwa so generous to King Master. It is a few women that will hold men down. By the tusisahau hiyo part. Saa ingine mkiona boy child anateswa, msisahau there's a woman somewhere amesimama and she did something, maybe little. Cindy, you did something. So King Master yeye kukuja kulete nani concubines wake wakupeleke jela is seriously not fair. Angalieni tu deeper, msiangalie tu above it, like just go down and research what is happening. Something is wrong, but you can still see these people love each other. King Master amekaa hapo kwa hiyo kiti and is so untouched, is not even worried, hajakuja kujiexplain nothing. It's not fair. Basi ndiye ako hapa, yeye anapiga kelele, anasema why is this happening to me? You guys should check around that. Msiseme tu sijui King Master anateswa ama anaguzwa ama anapigwa. No. Have you seen? Aliflip camera tukamuona. He's so untouched. He doesn't care what is happening.
Physical science at Pusan National University.
This life has been going on for almost 2 hours. King Master bado hata hajafungua life yake kusema something is wrong. Mary Musyoka, please forgive Cindy. I started this fight and I need you to stop it and forgive her.
Hebu ongea hapo ndio. Ongea hapo na usmile ni
He's so untouched. Nako kwa nyumba ya Cindy. King Master, I don't you need to fix your face whether you smile or not. You got something wrong with you.
wacha ujinga. Wacha ujinga.
Fix your face.
Son K,
Hapana. No, Biggie.
you're being unreasonable.
Biggie, nyamaza kabla nianze story yako.
Hizi ukitaka kwanza story yangu, I don't care.
Biggie, I'm not talking to you.
Wewe ndio umenirudisha chini ya basi nagombana na kila mtu saizi hapa TikTok.
Umesikia nikikuongelelea sahi?
You are wrong on this one. That's what I'm saying. King Master aliongea na watu way before I meet Cindy.
No, that is my own opinion.
This is an old things wanatafuta.
It's my opinion, Biggie, and you are not gonna tell me shit about it.
Cindy ana nini? Cindy keep on looking for things.
Biggie, ninyamazie.
Ukienda kwa simu ya mwanaume utapata kitu unataka. Hizi si vitu ameanza kufanya saizi.
Cindy, can you give me the mic back?
For heaven's sake, hao watu wamedate only sijui
Aya, Big Daddy ongea.
Huyu
Big Daddy maliza. I was just saying my own truth.
hizo ni vitu za zamani, Son K.
Maliza basi since you want to interject.
When somebody moved in your life, remember they have a past.
hao watu walikuwa wanadanganya watu kama nimekuja kule kama
It doesn't change overnight.
Wanakusupport wewe kutoka wakusupport
niambia.
So why is your
kama nini?
Unajua tulikuwa tunaongea na huyu mimi
past hunting your future?
Wasichana
Why is your
Because you keep on looking the
wakisema
past hunting your future?
past. Unaenda
That is my
sasa
kutafuta vitu ziko kwa simu kufanyia nini?
question.
umenipatia
Why is your past?
Hizi si vitu za leo.
Why with Mama Lao come and hunt Jojoy?
King alikuwa, please don't bring my business here.
Or you want me to give you example? You want me to give you example? Why will Mama Lao come all the way from Florida to
wewe Sokei
Hakuna mtu amemhunt.
tell Jojoy asikuje
unanisikiza?
Cindy amepata messages kwa simu.
kukuona kwa hospitali?
Cindy amepata recordings kwa simu.
Hapana, hebu nyamaza, siko kwa familia yako.
Maybe alikuwa na recordings because of some reasons, because of reasons zenye kama nyinyi ukuja
Wewe Sokei unanisikiza ama?
Wewe nikusikize, can you sit up?
ku bust up later.
Can you sit up like a real man?
No, wewe King Master akigombanisha.
Sit up like a real man.
Either Cindy aache uongee nao madem, hii story call off, ama aache polisi akuje mmalizane
Ona huyu.
Aliwablock
Penke, can
mbele mbele.
wote, aliwablock wote
you listen to me? Sit up like a real man, we talk.
He is the only person who can save this situation. Sometimes pia nyinyi kuweni reasonable.
Sit up like a real man, we talk. Stop. Imagine unajienjoy tu hapo na Cindy anapelekwa jela.
Sasa nataka sema nini mbele ya kamera? Mbele ya kamera is not going to solve problems.
Hiyo nyumba italipwa rent.
Problem will be real when those cops get there and get Cindy.
Big Daddy. So Big Daddy, you're just confirming that you're supporting huyu King Master.
Son K, you are always being unreasonable for no apparent reason. Ukipata all messages kwa simu zangu, am I responsible for that?
Biggie.
These are all recordings.
old message daddy.
Ni kitu ilifanyika way back.
Leta nieleze what is happening.
Oh my God.
Unajua yeye amekuja, nipe hii simu.
Hawa watu wame move in juzi. There's a lot that's going to happen kama bado if they want to be with
Nipe simu.
So why will Mary Musyoka come and sue Cindy for
each other, lazima mtu astomach other person's mistakes.
Let me talk. Big Daddy doesn't know anything.
deceit?
Big Daddy, let me talk.
Why? Why?
Son K, nyamaza niongee na huyu Bigi. Bigi, kitu inafanyika hapa. We were in our good time. Those things are hold.
Kingmaster ananiambia alidinya Mary Musyoka mpaka nionyeshe evidence. For what? That is the past.
Let me just nisikize tu kama ni kitu ilifanyika kitambo before move in na wewe.
Mbona niambie?
Basi maybe ndio umemuuliza Cindy, you ask sometimes unaulizaga questions zenye hazi make sense.
Mbona niambie?
Kama umemuuliza na akwambie, why do you ask kama utaki real answer?
Yeye ndiye aliniambia, I didn't ask him.
It happens before I move in na wewe. Ili happen before mwanze kuishi na wewe.
Na bado unaongea, si ndio?
Huwezi ulia mtu makosa yenye ilifanyika before akuwe na wewe surely.
Bado unaongea. Unaongea.
Guys, doesn't make sense.
Unaongea nikupige na hii simu.
Usimpige na simu.
Go and apologize to those people ulinini jina yao.
Apologize wapi na uko na hiyo simu?
You apologize here online. You will apologize. You will. You didn't come my life to scatter my life.
Kwa
Hata kama naenda jela, naenda kama umeapologize.
unaniulizanga swali na alafu nikishakwambia
Bose go, bose rodhi. Bose rodhi. Unacheka matako yako.
babe, unanipiga every time and then.
Unacheka matako yako. Unacheka matako yako. Unacheka.
Kichwa yangu unapigaga, unajua
Leta hii simu. Wachana na hii simu. Wachana na hii simu. Unadhani wewe ndio uko na kichwa ngumu? Leta hii simu. Si umekataa kukaa kwa, huwezi kaa kwa balcony.
hatuwezi solve kama unajifanya hivi. Hatuwezi solve kama wewe uko violent hivi. Tutasolve vitu aje?
Huwezi kaa kwa balcony, si ndio?
Tutasolve vitu aje kama wewe ni violent?
Anita alikwambia aje?
Tutasolve vitu aje?
Usichange maneno na mimi.
Sasa tunachange maneno.
Don't change maneno na mimi.
Tutasolve vitu aje kama uko violent?
Enda huko.
Tutasolve vitu aje?
Enda uniletee dawa nikule. Kichwa inaniuma.
Mimi ndio kichwa inaniuma. Mimi ndio nipiga window hii kichwa yangu ilikuwa mbaya kitambo.
Na kama ilikuwa mbaya, hiyo ni kitambo. Now you move in. You don't have nothing. Kama sio simu na hizo nini zako.
I'm nothing and I'm
You can leave.
If I'm nothing, why holding me?
Enda. Sijakushika. The door is open. Pack your things and leave.
Give me my phone, I go.
Take your phones. Go. Don't leave your nini here. Viragwe.
Hala.
Beba mpaka viragwe.
I will.
Yeah, we'll do it now. Do it now.
Kila siku unanipigia kelele, hatuwezi solve kitu kama mtu umetuma.
Nimesema do it. Simple thing. Just do it and go.
Kila siku ni kelele uko nayo.
Kelele na nimetumiwa mpaka polisi juu yako. Hiyo ni
Umetumia mpaka polisi. I supposed to talk to that thing. Mimi nikikuja hapa tumeanza kuongea umefanya nini?
sasa unaweka blame on me.
You start violence.
Unasema blame on me, si ndio?
Chukua dawa umeze kwanza.
Ha. Achukue guys aende. Kupack two things hivyo ndio imemshinda. Huwezi enda uniachie manguo zako kwangu. Hebu nipe dawa ya painkiller, nasikia mwili na nini.
Hakuna maji hapo, maji hapo.
Enda ulete maji, siendi.
Hakuna pesa.
Sijui hata kama hauna pesa ya maji. Kwangu hauna pesa ya maji.
Hapana baby, leo umenichekesha. Yaani sisi tunakupigania hapa ndo unapewa dawa umeze. Ai, imenikata. Yaani hapa tunakupigania ndo unaambiwa meza dawa.
Sinasikia vibaya, nitadu.
Oh,
Abu, nitakupiga, nipe hiyo dawa.
Master,
Nipe hiyo dawa.
Kuna yangu. Babe,
poleni.
Nipe hiyo dawa.
Master,
Nipe hiyo dawa.
Poleni, I'm tired.
stop it.
Kama hutaki nimeze, wachana nayo.
Yesu.
Unajilazimisha kwangu, si ndio?
Master,
Yes.
nikuulize
Ya, niambie.
Agi, kwa nini unacheka Cindy akiwa na hati hivyo? Anahatika. Alafu anakasirika, anakasirika jili anaona wewe hausikii venye anasikia.
Mimi nacheka wapi?
Hmm? Sinasikia tu akisema unacheka nini, alafu anaamka na anagonga.
Mnaniona kama anacheka ama alikuwa anasema mkisikia?
Na mwenyewe alikuwa anasema tukisikia.
Yeah, mimi sikuwa nacheka nani Joy.
Okay.
Una dress.
Yeah, thank you so much. So guys, what's happening now? Nilikuwa nimetoka kama naenda shule na niliacha bibi yangu kama analala. So kufika hapo kwa gate nikapatana nao au makarau na kulikuwa na nini mworia wengine, na huo mworia ndio akanisalimia, mi nikapita. So I didn't know anything what's happening. Unaona? Then kufika shule, then kitu kama saa 9 ndio mtu akanitumia hiyo letter na namba ingine. Hiyo namba mimi sijui. So after that nikapigia bibi yangu, alafu then nikamtumia hiyo letter. So nilikuwa na expect nikikuja hapa we will sit down, then I will explain what's happening na hiyo letter, cause nimesoma kidogo tu. Yeah. So kuanza kucomplain nikapata kama temper yake imepanda juu. So singeweza kunini kuexplain what. So about Mary Musyoka na mimi ni Mary Musyoka na mimi. Mwanamke wangu alisikia hiyo kitu because aliniuliza akainsist. So singefanya anything, ningemwambia tu kweli what was happening, na hiyo ilikuwa past. Na hata last month but one I think so nilienda kumtembelea kwa hiyo biashara yake. There are so many people waliniona kwa hiyo kamera kama bado hatujapatana na baby girl. We are still friends. Hatukukosana kwa ubaya, we are just still friends. Unaona? So mi sina maneno na yeye. Na hiyo letter inasema is just a warning, tusimuongelele tena. That's what was happening.
Thank you. So, Kingmaster, can you go, since you are the root cause of it, okay?
Okay. Yes, it
Slowly, you are the root cause. Can you approach Mary Musyoka and say this was just a wrong information? I'm sorry. And my wife, my baby girl, just escalated it to a point that we felt like giving her a deceit letter. Can you go and bring those bridges together?
Okay, sijama. Wacha nimalize. Okay. Wacha nimalize. So I think so. Hao watu wenye walituma polisi, I think so ni hii maneno ya Jennifer, I think so. If I'm not wrong. Kuna wakati walikuwaruzana 1 2 3, then mwanamke wangu ndiye anakuwa na simu yangu. So ukini text yeye ndiye atakujibu. Unaona? So venye alisikia tulikuwa na 1 2 3 na Jennifer. So venye Jennifer alitext ndio sasa alimjibu hizo ma message. Unaona? So that's what was going on. Me, I think so ni hiyo, but sijui cause mimi siongeagi na Jennifer, alimblock na tukaachana na hiyo story hivyo. I don't talk to her. So I'm the cause of this thing. Unaona? So hiyo maneno ya kutumia bibi yangu polisi, at least mnaweza ni question what was happening there. Unaona? Because I'm the cause.
Bibi yako ni nani?
So mimi hiyo ndio naweza waambia. Na mimi venye Big Daddy aliniuliza naweza ongea nao. Siwezi ongea nao because amewa block na yeye ndiye ako na hiyo simu. So I don't have any otherwise.
Bado uende ujibembeleze kwa mwenye amesha kukuripoti.
No, nani amesema?
Unaongea na nani?
No, sina
Sahi kuongea na polisi direct ama ukuwe na lawyer.
najibu Big Daddy. Mimi najibu Big Daddy.
Mambo ya kwenda kwa maex no.
No, me I'm not going there. Nani amesema naenda hapo? So hiyo ndio kenye inaendelea mbele. Yeah. Anikujie mimi because me several time tumepatana na Mary Musyoka several time out of camera. Yeah, so that's the reality. Several time out of camera. Mi nawambia tu kweli, ni hivyo nimeshawambia. So akipenda kunikujia, mi anikujie. I know what I'm saying. Yeah, na tu kuachana kwa maneno kwa ubaya. Tuliachana kwa friends tu, kila mtu aendelee na njia yake, we are still friends just like that. Nani ako na question? Nataka kuniuliza.
Hey, Kingmaster,
Yeah.
hii kesi tuseme iishe, Huko mbeleni kuna kitu yote kwa simu yako yenye Cindy anaweza ona akasirike, utoe, udelete, yani uanze fresh.
No, mi hakuna kitu.
Yani kitu yoyote.
Sahii hakuna kitu kwa simu yangu. Simu yangu nilienda nikaclear hiyo simu. Like, yeah. In fact hiyo simu hata siwezi charge. Niliacha, nataka kutumia simu nyingine mpya yenye niko nayo. Line mpya, tuachane na hizo story mingi. Cause mimi one, sikuzagi simu yake. Mimi sijui hata password yake ni gani kwa hizo simu zake zote. But yeye anajua zangu, he always hold them, anaweza fanya kenye anataka. Kama singekuwa loyal, ningekuwa naficha hizo masimu hata nikitoka.
Wanauliza kama mlikulana. Most commented.
Yes, we did it. And that's reality.
Oh.
You are keeping the word that mlikulana na Mary Musyoka. Can you repeat that?
That's the reality. Yes. Akipenda kunishika anifanye venye anataka, no problem.
Oh, okay, then
But at the end of the day, we did it. Then kila mtu alienda njia yake.
well, thank you. Thank you so much, Master. I love for you standing up for the truth. Mary Musyoka, the letter you sent to Cindy is null and void.
Ndio hiyo basi.
That is it. Thank you. Now we have the evidence. Thank you so much, King Master. And you've shown that you love your current girlfriend to death.
We,
You are calling her your wife, but hamjaoana.
bibi yake wameoana wewe.
Me, I move on.
Good job, King Master.
Me, that's okay.
And I've always known you as a king.
Me, I move. Okay.
You've been a king on TikTok.
Okay.
And today, thank you for standing up for the truth.
It's okay. It's okay.
Thank you.
It's okay. It's okay ni hivi. Mimi, whatever I did at my past, I did at my past.
Na ndio maana nimekuwa rafiki yako. You know me, I like very, very strong men.
Unaona?
I see what I was looking for. Look at you, standing up for the truth. King Master,
Whatever I did, nani okay kidogo tu, whatever I did on my past, I did on my past. Unaona? Then nikaachana na hizo story hivyo. But my woman aliniambia huyu ni rafiki yangu na akainsist, alikuwa anataka kujua maybe one day akuja agundue kitu italeta problem. So I decided to be open up na yeye. That's what I did.
I am extremely proud of you.
And then tukaachana na hiyo story hivyo.
I am extremely proud of you. You know, people like you will be scared to not say anything. Then you stood up and said, you know what?
No, wacha niwaambie, mimi I'm not scared hata kama
Good job, King Master. Good job.
ngoja okay. Mi hata kama amependa kunishika, amependa kunifanya venye anataka, how many times tumepatana na yeye nyuma ya kamera, how many times? Na how many times hata nimeenda kwa hiyo job yake, hata mfanyikazi wake ananijua huo mdogo. How many times nimeenda hapo?
Oh my God, King Master.
So many times.
So you are this fearless?
No. Wacha nikwambie. So mimi ana drag bibi yangu kwa hizo story, anasema bibi yangu ndio the cause. I'm the cause. Me, I'm the cause of that thing. Mi tumepatana na Mary Musyoka so many times.
Cindy, Cindy, can you come close here?
Sonkei ngoja, Sonkei ngoja kwanza.
Wow.
Ngoja kwanza Sonkei, tumepatana na yeye so many times, akanipatia advice anaweza nipatia, tukafanya vitu tunaweza fanya, tukasaidiana 1 2 3, then hiyo story ikaisha, then I decided to move on like nilienda huko like 2 months ago, I don't know, 2 months ago, I don't know how many months ago.
Oh my God.
Nasema 2 months ago. For real, mbele yangu.
No, listen, don't, no, listen, listen,
What do you expect me to feel? What do you expect me to
Cindy, Cindy, relax.
listen, listen.
Right now, Cindy, kuna kitu hujaelewa.
feel? Like ya
King Master has stood up for you.
Sikiza kwanza, sikiza,
Cindy, King Master amekusimamia sahi.
sikiza kwanza. Mimi
And starting today, me, I'm gonna support this relationship to the end.
sikiza kwanza. Mimi
King Master is fearless na amekanusha hiyo barua umetumiwa.
ngoja.
Amesema atasimama kotini aseme I agree.
So kwenda hapo, ngoja ngoja, so okay, kwenda hapo ilipata kama we are just friends. Sasa mi nilienda tu kumsupport, kumsalimia, something like that, tukakula thing. So yeah, I paid the bill. Then every time, like so many times tumepatana and I always pay the bill kwenye tumepatana at the end of the day.
Good. Oh my God.
Yeah.
Good job, King Master.
So ni hivyo tu. Mimi bibi yangu alishagundua ni hivyo, then mi nika move on na hiyo story.
Me, I love the way you stood up for the truth.
So kama ameona
What about Jennifer? Sema tu kweli. Wewe ndio uende kwa jela.
Kama
Mimi sitaki kuenda kwa jela.
ngoja.
Just explain.
Jennifer ni chihuahua ametumwa. You need to know. Kuna watu ametumiwa. So stop it. We are talking about the case we have was against Mary Musyoka, and your man stood up with the truth that it happened. So we are moving with that information. And the reason is amekusimamia akasema, let me tell you, kama unapelekwa kotini kwa sababu umekuja kupigana na mwanamke mwingine kulala na mimi, I am gonna say ni ukweli alilala na mimi. So Cindy, you've won. Umeshinda hii kesi, Cindy. The case is null and void. That letter is... Leteni Mwiti hapa muone. I wish Mwiti have seen this. This is null and void.
Hiyo chapter I think so tumeclose hiyo chapter.
Sawa. Thank you, King Master. Me, I'm so proud of you for standing for the truth and being a king.
Hebu dakika, shukisha Masai, shukisha Usongi.
Mwiti kwenda huko. Safisha Umasai.
Shukisha we kwenda, we kwenda, ndo utakwenda gasia.
Ala wewe.
Unashinda ukiongea, unataka king, unashinda ukiongea ongea hapa against king kwa kulinda king.
King, mimi nakutaka.
King anajaribu kujiexplain, unashinda kuingilia katikati. Kwa unamtaka pia. Peleka uko wazimu yako wewe.
Haya.
Uko USA shukisha huyu aenda kagudili tukusikize. Tukusikize.
Sonke ame up
Yeah, so
Unaongea katikati ya king.
important points wewe Mwiti.
Anashinda kiongea katikati ya king hata tusikii king. Nge, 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 nge. Ni nini mbaya na huyu?
Hapana guys.
Siacha ongee kwanza, ongea, ongea king tusikie.
yeah, so ni hivyo tu venye nimesema, ni hivyo tu venye nimesema. Na kama hatujaipatana na yeye nyuma ya tent, nyuma ya kamera, most of the time nyuma ya kamera anaweza kuja hapo aseme hatujaipatana na yeye. Yeah, we are just friends now because hizo vitu zingine nili move on, niliachana nayo. Yeah.
Lawyer Mwiti, hebu tupatie maoni yako kama lawyer.
Na Jennifer, what happened with Jennifer? Tunataka kujua the basis of this ni na Jennifer.
Okay, Jennifer ametuma polisi hapa just because nini? Bibi yangu alikuwa na simu na akatext hiyo simu na bibi yangu aka obvious mtu akitext bwana yako unajua amko kwa good terms, lazima utasema kitu. So amekuwa pushed na watu wengine, different people, ndio sasa apeleke hiyo hatua.
Sema ulimewa block, namba zimeblokiwa, ametext aje? Kama alikuwa ameblokiwa.
Mnataka kujua what's happening, like what the scenario, ama Joy.
Lakini hapo mbeleni ulikuwa umesema simu yako huna namba zao manake zimeblokiwa already. Zinajua nashindwa alikutext aje kama ameblokiwa.
Nasema before ablokiwe ndio alitext, unajua uelewi Joy.
Oh, okay.
So mi Jennifer kwangu, Jennifer, I've been supporting Jennifer kwa hiyo club yake. Tumekuwa na fairness na Jennifer, tumepatana mara kadhaa by the way na Jennifer, unaona. But mi nilisema I wanna move on with my life, I wanna like nataka kukua
Mmepatana, mmekulana.
si
Nijibu, mmekulana.
sasa I'm just
Si unijibu. Yes, that is the important thing. Mmekulana.
sasa mi nasema kenye nasema, wewe unanidistract. This is the problem, this is the problem na yeye.
Nakuuliza tu. Mmekulana, mmekulana. Hata watu wanauliza hapo mmekulana.
Hii ndio problem na yeye.
Mimi naenda na comment section.
Si mi naona hiyo comment section ama sinaona hiyo comment section ama
Mmekulana? Question mark. Tiko wrong.
yo. So
Nakuuliza swali, mmekulana?
no, I won't talk when you distract me.
Okay, talk. Mmekulana. In a polite note. Mmekulana.
Haya, so
Just answer me.
Hebu nikuulize King, King na Mary Musyoka na hiyo standards zote. Yaani ulikuwa unalipa bills.
we sijaanza kuongea na
Si alikuanga Qatar, si alikuwa anafanya kazi.
sijaanza kuongea na Mary Musyoka sahi.
King, umeingia limousine?
Mary Musyoka nilianza kuongea naye kama niko Qatar bro.
King, ushawahi ingia limousine?
Musyoka, si ulikuwa nani si ulikuwa unaendesha mpaka gari yake huyo Jennifer mkiwa na Evans. Evans wangu wetu si aliniambia mlikulana na nani?
Mwiti, unajua huyu King Master amekulana na Nyako. Unajua mimi nataka kuongea na mnataka kunimute.
No, no, no.
Shebu drop huyu, unajua Sonke yako na wazibu.
Okay.
Ati jako.
Okay. Hebu stop.
Eh, wewe na unakula kila kitu na wewe. Ai, hata wewe hapana ungezidi.
Sikupatana na Sonke.
Niongee, King Master, niongee saa hii.
Wewe, Sonke, wewe.
No wonder I'm not surprised.
Niongee. Wache.
Umekulana mpaka na nyako. I'm not surprised. Wewe na wewe, kwani unakula kila kitu unachafua, unakula bumunya. Eh?
Ngoja wewe wewe
Wewe na wewe hata vitu zingine una nini unafichi una nini?
Mwiti, ngoja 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 kwanza. No, msiharibie huyo jina yake tafadhali. Hatukuwahi patana anywhere. Nililenga hiyo story na venye niliambiwa nikalenga hiyo story na PA wake. Nikalenga hiyo story kabisa. Hatukuwahi patana na yeye. Msimwekelee. So Sonkei, mind your business. Usimwekelee tafadhali. Hata kama ni mbaya usimwekelee. Mimi sikuwahi patana na yeye anywhere. So hiyo ni jaba. Nilikataa kupatana na yeye, hatukuwahi meet. So Sonkei, when you have a problem na Nyako, go face her wherever he is. Mimi sina problem na yeye.
Kwani hujui Sonke anakutaka? Kwani wewe huoni Sonke anakutaka mpaka saa hii? Eh, Sonke anakutaka. Cindy, watch out, chunga huyo. Huyo nakwambia huyo ni hatari bin hatari. Sonke, kwani huoni? Uone hata vijana anashinda akikwambia I am proud of you. I am proud of you. Nadhani ni nini? Si Sonke anakutaka.
Nani alirekodi Sonke?
Anakutaka. Eh.
Ulimrekod?
Leta hiyo video tuone.
Nilete video.
Leta.
Tushika.
Wewe ndio unasemaga vitu zingine ukishaingia kwa trap unani blame. Ah. So ni hivyo tu guys, mimi I don't have anything, like sina maneno yote. Whatever we did, we did, then nikaamua kuoa na nikaamua kuoa hivyo. Any ex that nilikuwa nayo, just mind your business.
Uko sure? Uko sure umeoa?
Yeah, exactly.
Umeoa ama uko jela wewe mwanaume? Hii ni ndoa ama ni jela huko?
Evans aliniambia. Evans aliniambia kila kitu.
Yeah, so nani Jennifer, when you have a problem with my wife, come for me. Because mimi ndo tulijuana na wewe. Yeah, ni unajua tumetoka hapa. Ni mimi. It's me.
Mmetoka wapi? Mmetoka wapi?
Sasa unataka nikutoe kwa hiyo story but then uko violence.
Mmetoka wapi na nani? Ah, mmetoka wapi? Mmetoka mbali na yeye.
Umeniambia nini?
Na mbona uko hapa?
No, I've been supporting her the other way.
Support na mbona uishi na yeye kama umemsupport?
No, mimi nilishaachana na story yake nika move on.
Uka move on juu uko maskini. Hauna hata bob. Sahii ukipata pesa si utawarudia. Uko hapa juu ya umaskini.
Na warudia aje? Ati niko hapa juu ya umaskini.
Acheni guys, acheni niwaambie kitu. Guys, mimi na observingi. Guys, King Master anaambianga Cindy hizi vitu ndio Cindy asikie wivu.
Ukiwa na mtu ulikuwa unaona tu video yangu. Ulikuwa unajua hata Cindy ni nani? Eh? Ulikuwa unajua
King Master unaambianga Cindy hizi vitu za past yako ndio si una enjoying akisikia wivu.
Mutie, hebu sikiza kwanza. Sikiza kwanza.
Yeah.
Saa zingine kama hiyo siku tulikuwa kwa birthday ya Peter Kioi. We were just good. We were just having fun together. Unaona? Yeye akaanza kuview picha za madem kuniuliza unapendanga huyu, unatakanga hii matako, sijui unafanyanga ni. What do you expect, man?
nani alianza? Nani alianza? Nilikuwa na scroll hivi ukaanza kusema mwili ndogo na wasichana wafupi upendi.
Then
Wewe ndio nitakupiga hiyo mdomo.
no, relax, relax.
Unadhani wewe ndio unajua kuongea kwa confess.
Unaniumiza. Unani
Book. Go and confess.
Yanga vizuri. You look in love too. Like you enjoy this toxic love. The way you are enjoying it. Ile Cindy anakugawia vizuri, si ndio? Si ndio?
Anakugawia vizuri. Unajua yeye ni pro, yeye ni expert. Unajua acha nikwambie. Si unajua nilinyonga na Cindy siku wiki ngapi? Wiki 2. Ha, huyo ni pro. Na kwa kidembe anajua kui. Si nimenyonga na yeye ni wiki 2 kabla I realize ni mimi ani block WhatsApp. Si nilikuwa nanyonga na ni mute na nasema ukweli. Si nilikuwa nanyonga na bibi yako ile siku nilikuwa namlipa 400.
Una wewe uniambia pale pale
Nilikuwa na ujue venye na pro. Nilikuwa 400, 400, 200, 100. Bali hizo zilikuwa kumbuki. Yeah, si nilikuwa na nini alikuwa na hadi acha ni mute.
hakuna kitu. So guys, ni hivyo tu, mimi sina maneno.
King, congratulations. Yani kama uliwin Mary Musyoka. Ayayayayayayay. Congrats baba, lakini ni past King. Siwaambie bibi ni past.
I try. Sasa unataka kunipiga na hiyo simu kwa nini?
Ni past. Eh? Aki wa mama na vile mnaringanga TikTok na mko na standard, surely. Standard masoko masoko. Eh, hii kitu imenishangaza King. Lakini King nikwambie huyo ni bibi yako until death do you guys, you know. But yani mahali nimedraw line ni ati kuna watu naonanga wakiwa so classy, smarty, beautiful, kumbe wapi? Anyway, ukipewa baba pita nayo, but anyway, usi disrespect Cindy. Sahi we ni wa Cindy, pale kitambo ulikuwa wewe peke yako.
Yeah, so hizo parts zangu sitaki kuongelea, yeye ndiye anaenda kwa simu yangu na
Cindy, sahii mali ni yako peke yako, unafaa uwe unafurahi tena unawaringia kwa sababu wanaitafuta wanaikosa. Anyway, nimeteremka. I wish you all the best. Cindy, wachana na King sai. Anyway, nimeenda guys. It was nice being.
sawa sawa.
Hey, lakini mi nimekuinulia, nimekusalute kama kabla upatane na bibi kuna wenye hey, stars, classy, clean, rich girls, TikTokers. Ah, acha ni drop.
Yeah, so I think so hiyo kitu tumeongea leo imeisha. Yeah. So hatutaiongelelea tena.
Imeisha na natafutwa na polisi.
Yeah. So
Natafutwa na polisi juu yako.
mwenye ana
Natafutwa na polisi juu yako.
Guys, follow the Master Family. Thank you so much.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.